Secrets of Heaven. Read understand.
Kuko batu benye biko na pesa, lakini maprincipe ya monde de ténèbres, pauvreté ya kwabo ingali na doute na richesse yake. Huyu anaweza endelea namna. Kuko tu mtu mwenye aishaka fanya ndoa na peut-être iko na watoto sita tano, lakini kuzimu hayaitikaka kama aishafanya ndoa. Pote kwenye anatembea iko na mark, na hii ndio inaletaka fujo kwa maisha yake kila siku, bila yeye kujua kwamba kuna kitu kinasema haustahili wewe kuwa gisi. Ndio mtu unaonaka unapoteza vitu ya kabambi kwa sekunde moja, na unakosa cause ilituma inapotea, unakosa. Wenzako labda walishapitia shida ya hatari na wakavumilia, lakini kwa sababu ya kutokuwa établi unaweza sikutana nyumba inalungula, ndoa inafunjika, kazi inaisha, mpaka unakosa explication na ilianzaje kwa influence. Si yue niseme namna walinionea. Shetani ahangaike na elevation yako, shetani ahangaike na beauté yako au licence yenye uko nayo, lakini mulimwengu wa kiroho ana contrôle, anaangalia chini kama eske huyu iko établi, anapashwa kuwa gisi iko pale au aliiba. Ndio utaona mulisha oana, ulishakuwa mkazi, lakini ya comprehension ni za kila aina, aujue zinatokaka wapi. Maana yake kila semaine lazima mkwazane, kila mwezi lazima mpigane. Na wewe unasema oh, labda huyu bwana hana akili, huyu bibi hana akili. Kumbe mulimwengu wa kiroho kungali doute, hakuna confirmation ya gisi huko. Oh, niko mtumishi, niko mwimbaji, niko na upako, haiko shida, lakini kuzimu na mbinguni inajuaka kusema huyu ni courage tu.
Secrets of Heaven. Read understand.
Huyu anaiga tu. Tukimwangalia mu watu ambao walishakasimikwa, hayupo. Unaweza fika tu unaishi maisha ya kujihukumu wewe mwenyewe, une vie remplie de culpabilité. Unakuwa unakaa unasema nilisindikiza watu, mie singilikuwaka hivi maisha yangu. Mawazo ya Mungu kwetu ni kutubadilishia maisha, lakini pia ni kutupatia ile kitu inaitwa uhakika ya gisi huku, ya kusema sibabaike na siogope, kwenye niko hakuna mwenye alinifikisha hako kama haiko Mungu, na hakuna mwenye anaweza nitosha hako. Na usiposikia hii ujumbe uikamate kawaida, maisha yako itabakia gisi. Etablissement kwa tafsiri nzuri nyingine iko sa kuikalishwa. Autrement dit, je peux dire c'est comme la stabilité. Mariage haiko kitanda, mariage ni kiti. Pesa iko na besoin ya kiti. Huduma inahitaji kiti, fasi kwenye unasimikwa, fasi kwenye unaikaa. Sasa wakisema waliétablir mtu, Maana yake nafasi walikalisha mtu. Wengine wako debout mpaka saa hii makanisa hayakuwaka. Msiwaze ile viti ya plastiki unaikala amo njo kiti niko naongea. Kuna watu wako na kiti mu maono, iko na compréhension exagérée sur la vision de son père. Hata kukuje mpepeo ya aina gani haiwezi mtikisa, kwa sababu najua kiti niko nayo. Yesu anasema hivi, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, lolote mtakaloomba. Manake msiniombe na mjakaa. Kabla wapatie watu chakula, Yesu akawaambia waikalishe. Kuna mtu yuko mundoa tu, yuko mundoa lakini hana kiti. Sani sana weza mweka manguo msashi na anaenda. Kuna watu haiko kusema pesa wagusake, zinakuyaka lakini haziikalaki. Manake pesa haina kiti, makazi alishapata lakini hakuna realization. Ndio unakufa katika maisha ya kupanga, unakufa maisha ya kuhangaika kwa sababu hauko établi. Mnaweza ingia 5000 mkanisa, 5000 membres, 10,000 personnes, 4000, na Mungu anaangalia ni sisi ndio iko établi. Usituoneshe kama mnapendana na bwana yako na bibi yako parce que tout va bien encore. Ah, ah. Kuko vita unaweza pata na inakuonesha kama hauna kiti hapo. Wakati yote yenye utainuliwa, wakati yote yenye utawaza uko mkiwango fulani, shetani, wachawi hawasinzii. Na hivi ndivyo watu wanateseka. Kiti anapewa lakini hana wakati ya kukaa, kwani kuna roho ya kuhangaika, kuna roho ya pepo ya uchawi inasema huyu hata ikalaka, iko toujours debout. Or mtu mwenye anasimama anachokaka. Ndio utasikia mtu anakuambia nishachoka hii kanisa, na hii ndio ndoa gani? Mimi naichoka, mimi nachoka hii kazi ya kupokea $500 na huko mweko nalia ya 40. Auchoke tu kwa sababu ni fasi pabaya, unachoka kwa sababu huna kiti. Hakuna kitu kinaweza tenganisha mtu ambaye ameumbwa na mwingine kutoka Mungu wa mbinguni. Hata Mungu mbinguni anakaa kwa kiti. Hatujawahi kusikia kitanda ya Mungu hasinzii. Ndio unaona ulisomaka lakini kazi itoke wapi? Hauko établi. Ni principe ya ulimwengu wa kiroho. Tunachoka na kusikia laana, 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 haishake. Baraka, baraka, baraka iko wapi? Tunatakiwa kurudia nyuma kujiuliza, niko wapi? Nini nifanye ili nitoke nilipo na niende kwa kiwango kingine cha juu? Nisiendelee ndani ya hypocrisy. Nisiendelee kujitia moyo wakati maisha yangu inaharibika. Mungu alipojua maono yenye iko nayo juu ya JEHOVAH NISSI, Akanikamilishia kusema kuna watu wataétablir. Manake mbele mwaka iishe tuingie mu 2022, kuko watu Mungu atawaikalisha. Kama ni wewe leta amen zaidi ya jirani yako. Nasema kama ni wewe ongeza amen zaidi ya jirani yako. Weka mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Hii mwaka tunaanza, nitaingia ndani, nimeisha kaa kwa jina la Yesu. Kuko batu biko mwa hii nchi ya Kongo, kila gouvernement na kwa tangia Mobutu mpaka leo anakuwaka, na wewe uko nasomea ile fasi, wewe unakuwa porte parole kwa umoya mwa hivi mwestaki sema juu ya nini iko pale. Kulikuwa homme fort mwalimu juu ya kumtosha kwa ile fasi, mwingine aikamate, lazima kukue mwingine mwe bataétablir, na huyu mwatakuétablir akuwe na force kushinda ule mwenye alitangulia. Ni étudiant lakini kaka security tena anapokea $20, ni msagamule, ni mota, hakuisomeaka. Omweni yule mimi nafanya security, mimi niko na salaire ya maana kuliko mtu mzima ashinde yuko anapokea $20 30 par mois. Jamaa utaiweka siku gani? Na bahati upate ile kazi. Kuna wengine licence iko, diplôme iko, mais hana nafasi ya kutia kichwa na mfuko yake haina chochote. Masomo ilishakuwa hatukatae, lakini ni kitu gani anakosa? Ni etablissement. Oh, unaona wewe laana njoo inakufaa hivi. Sasa unasema Mungu yangu haitaishaka. Muombe siku 5 ya laana, unaomba. Mlete sadaka ya kuvunja laana, unavunja tena. Unaangalia maisha iko tu. Laana yenyewe inaotaka, inarudiaka. Anamaliza hii program, kuna kia ingine. Oh, ni shida haiko yako, ni ya batate. Sasa mimi na tate tunaanzia hai kuishi maisha ya tate. Na maandiko yanasema baba atachukua yake na mwana atachukua yake. Wakati mnasoma Biblia, mko mnasoma ngambo yote. Oh, unaona wewe uko hivi juu ya ile zambi ya manunguniko. Nani anungunikake pastor? Hata na wewe unanungunika. Oh, ile zambi ya miaka ulifanya, eske Mungu iko na banki ya kutia mazambi? Mungu akisamea anasamea. Maisha yangu inakwamia wapi? Tatizo kubwa, kuna kiti hauna. Histoire zinaweza kuwa pesa nishagusa, nishatembea, nishapata ba fiancé. Mais unaangalia mwenye wewe unapendaka sana ndio mwakupendaki. Mwenye upendi ndio mwenye iko na bidii kushinda mhubiri wa asubuhi. Mpaka unajiuliza Mungu, nilikosea wapi? Tatizo ilikuwa etablissement, lakini Mungu nayemtumikia kabla hii 60 jours iishe, iko mtu ambaye Mungu ataikalisha. Ingelikuwa wewe ungesema amen mara tatu zaidi ya pale. Ungeongeza amen mara tatu zaidi ya jirani yako. Quel bonheur Seigneur, quelle chance. Neema gani watu hawa wako hapo wafunguliwe. Wale watapata hii mafundisho na wahakikishia hamutakuwa gisi mlikuwaka tena. Tuliomba Seigneur, tunahitaji kuona maisha ya watu yanabadilika. Wewe ukaombe watu sadaka wakati wabarikiwe. Wewe ukawaambia watu, oh, ama mtoe mtalainiwa. Wenyewe kwanza hawana chochote. Madhabahu ndio inabadilishaka maisha ya watu. Sitaki nikukondane. Kama Uliingia muerere mwesheke, ulidivorce ukaachana, ile inapita. Hapa kwenye tunaenda kenye Mungu atakuikalishia akitatokaka tena. Natangazia mtu mmoja tarehe ya leo, baraka yenye nakuya haitatokaka, kazi yenye nakuya haitatokaka, ndoa yenye nakuya haitatokaka, relation yenye nakuya haita sema ndakuwa établi. Ku village yenu walifanyaka cérémonie, wakasema huyu anaweza soma, lakini kazi hataipataka. Nitege masikio vizuri kisi wanatumika. Huyu anaweza fanya fiançailles, lakini ndoa hataipataka. Huyu anaweza voyager, lakini réussite wala bonheur hata. Wanafanya cérémonie, kitofu wanaiweka fasi fulani, foto wanaiweka fasi fulani, na wanaanza kukusurveiller. Unafika muvili, unakuwa unashtuka, ndoto zako zote ni kwenye ulitokaka, kila siku ni kwenye ulitokaka. Unajipiga piga, unasema acha nisome, unamaliza masomo, unatafuta kazi, bahati tu kazi inafika. Sa kazi inafika, pepo za kule fasi zinacheka, zinasema angelijua kama tulisemaka. Njo taona baada ya kazi kila incompréhension haitaanzia kwa mwingine, ni kwako, mpaka wewe peke unafikia niveau ya kusema na mimi na bahati.
Secrets of Heaven. Read understand.
Mariage unaifanya na walisema huyu huyu atakuwa bibi tu ya babangu bwana mbarabara venye bana mwanzo na mwisho mpaka akufe bila kuzaa wala kuolewa. Wewe unaolewa unasema okay, sawa, una invite na mubale wenye uliinvite kuko umwama alikuwa mwa ile programme, ndio anacheka tu anasema weye ungelijua. Nilishaona mtu ana divorce mu 48 heures ya mariage, 48 heures, bwana anakimbia na mpaka leo hayarudia. Nishaona mtu ana divorce mu 3 mois ya mariage. Nishaona mtu ana divorce na yaingia mu nyumba mule tu musale ya fête, anapatia ex wake bisou na vikansia pale, na bwana akavula mikono bagi na akajitokea akaenda. Nilishaona mtu banamfukuza mkazi mufete ya kucélébrer kazi. Oh, mimi napata kazi, mimi napata kazi, mimi banamtumia barua, ilikuwa rushwa. Sasa weye laana ndio inakufanya uzoee watumishi ya Mungu na uzoee kanisa, ni kwa sababu hausikilie maisha yako huruma. Sireni za kwenu na pepo za kwenu hasikubali gisi huko, haziyaitikaka. Unauza gari inafanya shida, unauza nyumba inanyang'anyiwa. Yaani shetani tuko anaangalia huyu haiko établi. Kuko maprincipe mulimwengu wa kiroho zenye hawezi sote. Hata Yesu ilibidi akuwe na matamprésenter Jean Baptiste mwenye anambia watu ajaye nyuma yangu ni mkuu. Njo Mungu Yesu hakuchomoka tu. Niulizie voisin qui t'a établi. Tawapa mafunuo na mtabarikiwa sana. Ukikuwa établi, j'aime ça. Wewe ukikuwa établi, ile kiti yako haitanyang'anyiwaka, lakini watoto na watoto na watoto wa watoto wako watakuwa na ikala kwa ile kiti usiku na mchana, kwa maana mulimwengu wa kiroho ulishakashimikiwa quelque part. Pendant 60 jours tutaitafuta na tutaipata, na mtaona hata mandoto zenu huko mambo yanabadilika.
Njoo vile Mungu ashanifungula, niko na gari. No. Shetani akitaka kulumishe roho sana, anakuachaka espace ka kufurahi juma. Narukaruka kuna mchumba wa France. Unakatala wa inchi. Kisha wote unakia ukatala na hauna kwa kwenda. Niliona umoja anafanya ndoa hapa na anaenda mpaka Canada. Kisha ile kufika Canada wanampima iko na mimba, amebeba mjini. Aisharudi. Aisharudi. Iko mkartie tu na hana tena kazi. Na alikuwa anatukana ba pasteur ba farceur. Mimi niingie makanisa kufanya nini? Tuko naye mwaiko. Huko turo yenye nisema wewe utaendaka wapi? Utaenda wapi? Leo kuna tembea mjini sema unataka tena. Unamwangalia unasema, mbona huyu alikuwa mzungu? Maisha yanakuwa hivi haya. Kuna maneno yaliongelewa. Acha niingie kwa écriture kidogo ndio unielewe, kwa sababu hii semaine zote lazima maisha ibadilike. Jacob anazeeka na anakuwa kipofu, haoni. Anakumbuka kwamba kuko erreur grave mimi natafuta. Nikikufa na niko na watoto 12 na siya établir kila umoya fasi yake, ndaacha ba irresponsable, ndaacha watu wa kuhangaika. Jacob alijua ukiingia mudunia na hakuna mwali kuétablir, utaishi via hasard, kuhangaika leo huko huko, kesho huko huko, na miaka inaendelea, kaburi na kungoya. Jacob akasema hapana, akasema Israel, watoto wangu wote msimame. Akasimamisha 12 tribus. Ruben alikuwa fils aîné, akaleta Simeon, akaleta Lawi, akaleta Juda, akaleta Gad, akaleta Naftali, akaleta wote 12. Na unisikilize vizuri, nafikiri kila mtu alikuwa na cahier ya kujua kenye watasema hapa ndio itakuwa maisha yangu. Anaanzia kwa Ruben, anaambia Ruben, wewe ni shujaa, mwana wa nguvu, nguvu za viuno yangu, mtoto wangu wa kwanza. Ruben iko nasema ngoro sana. Kumbe Jacob ni hypocrite. Lakini Ruben, ulilala na mke wangu, ukapanda kwa kitanda yangu. Kwa hiyo uzaliwa wa kwanza mimi nakunyang'anya. Utahangaika maisha yako yote. Mchumba banaanzia hapo. Wa pili akaanza jina. Sijue Ruben alitoka mwa hii réunion na sura gani. Na ukisoma historia ya Israel, armée ya Josué, batoto tu ya Ruben tu alikuwa anakufa kuvita. Hakuna mwenye alikuwaka kichwa, hakuna mwenye alifanikiwa, maisha yao ilididimia. Akasema Simeon na Levi, mkuu hapa, nyie mko na hasira na juu ya ile colère muliua watu. Jambo la kwanza, sitakuwa mikusanyiko yenu. Jambo la pili, nawatenga na Israeli, nawatosha mu Israeli. Hasira yenu iko mbaya, na mimi nailaani Juda. Unajua ile chiffre 4 ni chiffre ya grâce. Kaambia Juda, mon fils, tu seras Un lion. Wewe hauko wa kawaida, wewe ni simba. Fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako, eh? Haitatoka mikononi mwako. Aseme ndugu zako watakusifu,
Secrets of heaven. Read understand.
utakuwa kama simba dume, tena kama simba dike. Utanawa vin, richesse, gloire, kila kitu bakaipatia Juda. Juda akasema mroho bataitika. Ruben alishalumia. Hii maneno yenye baba iko anaongea iko na etablir na utafata iteme vizuri. Kila mmoja alisemea maneno mpaka hivi niko nakufundisha, ndio maisha yake. Sauf mtu mwenye alielewa. Bakaambia Simeon na Lawi, si muko barafiki, unajua mfamie kwa watu wanapendanaka. Mtu apata watoto tano sita, mko wawili benye banaivyaka na huko wengine benye hata ufe nini, ukivala tu nguo ya mwenzako vita inaanzia pale. Simeon na Lawi walikuwa na upendo na tabia ikafanana. Juu na Biblia inasema watu wakizoeana sana kuna vitu vinafanana. Akaleta Dan, ase we Dan kuya, toi tu jugeras tes frères, na kufanya chef utajuge ndugu zako. Tena wewe uko sa nyoka ya kondeni. Wote 12 Manase akapata Efraimu, wote wakajua mimi ndakuwa nani, mimi ndakuwaka nani, na walitoka na raha. Genèse 49 50, Jacob haiko alishakufa. Exode chapitre 2, Lawi alishazaa watoto, njo anaproduire mtoto mmoja anaitwa Musa. Anatoka wapi? Kwa Levi. Sasa nisikilize hapa. Mungu naye na shua zake hana mshauri. Mungu anasema mwa hii kizazi ya buchafu ya laana nitafute mkombozi. Musa anazaliwa ile siku tu anatazaliwa, sheria inafika, muue watoto wote wanaume. Pourquoi watawaua? Nilisema zamani, kumbuka tate yake Lawi na Simoni waliuaka wanaume wote. Sasa naye ile ile kamba inasema siku atazaliwa mtaua. Resma Yokebedi akamkimbiza mpori, mwisho amezalia mpori akamtupa yulu ya mai. Miezi ilipofika alishindwa kumchunga, aseme anamweka juu ya mai, binti Farao anakia mlokota. Musa akapewa jina ya Wamisri, maana yake kilichookotwa majini. Musa ana jina ya Wahebreo mpaka leo, na Mungu hakuibadilisha. Hiki kililokotwa hiki kitu kenye mtakuwa natupa kilokotwa majini, anaipeleka mpaka mnyumba. Musa anaanza soma, anakomaa, roho ya uongozi ikaingia ndani yake. Kuna watu wana ile roho ya uongozi hapa, asiportake mateso ya mtu mwingine. Sasa mnasikia watu wana marshie mbarabara, oh, aba ba garçon abana akili, aba lucha. Hapana, mtu akifanya marshe yasema anakosa akili. Wewe ndio unaweza elewa tu maisha yenye uko unapitia, lakini ukitembea uone nchi zingine tunaonewa.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.